Wazazi wako ni Mungu wako wa pili. Jitahidi sana uweze kuwasaidia, kuwajali. Kama una pesa watumie pesa. Hakikisha wazazi wako kijijini, maana kuna watu ambao huwa hawajali wazazi wao. Kijijini baba na mama wanakunywa maji machafu, wanavaa nguo chafu, lakini wao mjini wanavaa nguo vizuri. Hii ni laana, haipendezi. Kama mjini unaishi maisha mazuri, una kipato kizuri, wewe ni tajiri, hakikisha wazazi wako pia wanaishi maisha mazuri ya kitajiri, na Mungu atakubariki. Nimemaliza ibada hii. Bwana Mungu akubariki uishi miaka mingi. Wewe unayeumwa ukapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Wewe ambaye una kazi, Mungu akakubariki akafungue milango ya kazi katika jina la Yesu. Wewe ambaye una mtoto ni mama, Mungu akakubariki na tuma damu ya Yesu ikatawale ndani yako ukapate mtoto kwa jina la Yesu. Wewe ambaye hujaoa, Mungu akakubariki ukaoe. Wewe ambaye hujaolewa, Mungu akakubariki ukaolewe. Mungu awabariki wote ambao mnasafiri kwenye huu mwezi wa 12, mnaosafiri mnaenda mikoa mbalimbali, mnaoenda mikoa mbalimbali hapa Tanzania na wengine mnaenda nchi za nje, nchi za Afrika, Ulaya na duniani kote. Mungu awabariki sana tena sana, awabariki sana na Mungu azidi kuwabariki mweze kufika salama ambao mnasafiri mnaenda mikoa mbalimbali na kuwasalimia ndugu zenu. Nawatakia maandalizi mema sikukuu ya Christmas, nawatakia maandalizi, maisha mema yenye amani na upendo. Mungu awabariki sana tena sana. I love you and God bless you. Naitwa Mchungaji Imani Mwasunda. Naitwa Pastor Imani Mwasunda, Pastor of the Nation. Asanteni sana. Mungu awabariki. Shalom, shalom, shalom. Kwaherini, bye.